Chala, ule mkoba niloweka pale umepeleka wapi? Na ni nani kakutuma utoe ule mkoba pale?
Hivi Lipiku, wewe unajiona nani kwenye hii nyumba? Ni nani wewe kwenye hii nyumba? Wewe ule mkoba unakuhusu?
Mimi ndo mwenye dhamana ya ule mkoba.
Sikiliza nikwambie, ule mkoba hujakabidhiwa wewe. Ule mkoba mwenye uwezo wa kuishi na ule mkoba ndo atakaa nao. Na ule mkoba ni lazima nikawa nao mimi. Mama kipindi anakufa hajakukabidhi mikononi, aliuacha ndani. Na lazima nikae nao.
Chala, hivi wewe ni mjinga kiasi gani? Na unafikiri mama yako huko alipo sasa hivi anakuchukuliaje?
Wewe unahisi kuwa unaweza kumiliki ule mkoba? Labda sio mimi. Ule mkoba ni lazima niumiliki. Na lazima niuendeshe ninavyotaka mimi katika hichi kijiji.
Naomba urudishe ule mkoba ulipoutoa. La sivyo unachokitafuta Chala utakipata.
Kwani wewe uone nitafuta nini? Unachokitaka nini?
Unanitisha na panga? Piga hilo panga lako Chala.
Unataka hichi kijiji nionekane mimi nalomba, si ndio?
Nipige hilo panga lako Chala.
Lipiku, unachokitafuta utakipata. Na sio muda mrefu utaenda kukiona. Hujajua kwa nini mimi babu kaniita Chala. Nitakucharanga.
Chala, wewe ni mpumbavu sana. Hivi unahisi hata marehemu mama huko alipolala anajisikiaje kwa ujinga unaofanya?
Kashakufa, ananiona? Aliyekufa kafa. Ule mkoba ni lazima niumiliki. Ashangazwa ananiona? Ananiona?
Chala.
Lipiku, nadhani umeelewa mpango tulioongea jana, si ndio?
Hivi wewe Chala, nikwambie mara ngapi kwa siwezi kukubaliana na huo mpango wako?
Wewe unadhani unaweza kumiliki ile amana?
Ile amana ni ya kwangu mimi Chala.
Sikiliza. Mama hajamkabidhi mtu yoyote ile amana.
Ile amana ni ya kwangu mimi Chala. Hakuna mtu yoyote yule anaweza akachukua ile amana ya kwangu mimi.
Ile amana sio ya kwako. Na kama ingekuwa ya kwako, basi ingekuwa umekabidhiwa wewe. Kipindi mama anakufa hajakukabidhi. Kwa hiyo kwa sasa hivi mtu mwenye uwezo ndo anaweza kumiliki ile amana.
Chala, wewe ni mpumbavu na unajisahaulisha, si ndio? Kipindi naenda na mama mapolini kumsaidia kuchuma dawa na shughuli zake ndogo ndogo, wewe ulikuwa wapi?
Kwa hiyo kwa sababu ulikuwa unaenda na mama polini kumsaidia kazi ndogo ndogo, ndio ushajimilikisha hiyo amana.
Mzigo ni wa kwangu mimi Chala. Mama kanichagulia mimi mzigo. Sasa hakuna yeyote yule atakayesumbua.
Lipiku, hii vita uliyoianza itakufikia pabaya. Na kwa sababu umeanzisha vita, mimi naona mwisho wako unakaribia. Wewe nenda unapokwenda.
Hayo ni maneno ya mkosaji Chala.
Unajua Chala, siku zote wahenga wanakuambia kwamba ukishindwa kushiba kwenye sahani, huwezi kushindwa kushiba kwa kulamba vidole. Sasa unachokifanya wewe, kwanza unajiaibisha sana, kwa sababu sioni kitu ambacho unafanya wewe na ndugu yako mnagombana, inafikia hatua mnataka undugu ufe kabisa. Mamako alishaamua huyu ndo atakaa na hichi kitu, basi acha iwe hivyo. Wewe unang'ang'ania cha nini?
Siku zote mtu asiyetaka kwenda kwenye njia yako, achana naye. Mimi na wewe ni vitu viwili tofauti. Akili yangu na akili yako vitu viwili tofauti. Kitu ninachokiwaza mimi na unachokiwaza wewe ni tofauti. Wewe hujui mimi ule mkoba una maana gani kwangu au una muhimu gani kwangu. Ndio maana mpaka leo imeanza vita mimi na ndugu yangu. Laiti kama ungejua usingekuwa unaongea hayo unayoongea.
Mimi labda nikwambie kitu, yaani ingekuwa mama yako ameona kwamba ule mkoba wewe unaendana nao, angekukabidhi wewe.
Ila ametambua kabisa wewe haujitambui na hauna akili. Ndio maana akaamua kumpatia ndugu yako. Sasa wewe kwa kuona kwamba ujiongeze, unaamua sasa kuanza kugombana na ndugu yako ili uchukue ule mkoba. Mimi labda nikwambie tu, ule mkoba wewe haukufai na hauendani nao. Na ukiendelea kung'ang'ania ule, undugu wenu utakufa na ule mkoba utawapelekea pabaya, familia yenu itasambaratika.
Wewe unahisi ile ni suruali kwamba hii inamfaa huyu haimfai? Ule mzigo nimekwambia una maana yake, na mimi ndo najua ule maana ule mzigo. Wewe kwa sababu hujui ndio maana unazungumza hivi. Ile sio suruali. Ule mzigo nitauendesha mimi ninavyotaka mimi. Wewe hujui siri iliyokuwepo ndani ya mimi, mama yangu na ndugu yangu. Ule mkoba mama anakufa ameuacha ndani. Na ndio maana sasa hivi mtu mwenye uwezo wa kumiliki ule mkoba ndio atakayomiliki. Mimi nauhangaikia ule mkoba, una maana yangu na una faida kubwa sana kwenye maisha yangu. Kuhusu ule ndugu yangu, ile ni damu yangu mimi. Hata ikipotea, hata akifa kesho, wewe haikuhusu chochote.
Sawa, mimi nilikuwa naongea tu kwa sababu mimi mwenyewe ni jirani yenu, ni ndugu yenu. Sasa labda nikwambie kitu. Huu ni ushauri tu. Ukiamua kuuchukua, uchukue. Ukiona haukufai, achana nao. Lakini nakuahidi utakuja kunitafuta siku moja. Ungefanya jambo la maana basi kuleta hata mkeka tumstiri ndugu yako.
Hivyo unajifanya una uchungu sana na huyu, si ndio? Eh? Wewe una uchungu na huyu?
Tulivyoachana mimi na wewe pale njiani, wakati nikiwa kwenye mizunguko yangu ya kila siku, nimemkuta amedondoka pale shamba kwenu. Nikaona sio vibaya kumsaidia na kumleta hapa kwenu, lakini nashangaa unanijibu kama kosa ambalo nimelifanya kosa kubwa sana. Kwani kumsaidia mimi nimefanya kosa gani?
Hivi Manyuka, kwa unajifanya unajua sana kutoa msaada, si ndio? Kwenye hichi kijiji wewe ni nani? Wewe ni shehe kwenye hichi kijiji? Kusema kwamba una roho nzuri ya kusaidia watu.
Chala, Chala, usitake kujisahaulisha. Labda mimi nikwambie jambo moja. Wakati tunakuwa hapa kijijini, mimi sikutegemea kama kuna siku utakuja kuwa na roho ya namna hiyo.
Mimi nimemsaidia kama jirani yangu. Nimemkuta amedondoka nikaamua kumsaidia kumleta hapa. Badala wewe kunishukuru, unaanza kunifokea, unaanza kunitolea maneno ambayo ya kashfa. Haya mambo hayapendezi. Na hiyo roho ambayo unataka kuipandikiza kwenye nafsi yako, achana nayo. Hupaswi kuwa na roho mbaya ndugu yangu. Huyu ni ndugu yako na mimi nimeamua kutoa msaada kama jirani yangu, lakini nashangaa wema wangu kwangu unakuwa msiba.
Nikushukuru wewe, ushakuwa Mungu sasa. Wewe Mungu umeshamleta hapa, kashafika. Nikitema mate yakikauka, uwe umeshaondoka katika eneo hili. Naomba unisikize kwa makini, na hicho ulichokiona hapa kiwe siri yako. Nisisikie umemwambia mtu yoyote, na ukikaidi, huu uwanja huu ndio itakuwa kaburi lako. Unaweza ukaenda.
Ndugu yangu unanipita kama unijui. Acha mawazo. Mbona unaonekana mtu ambaye kama umechanganyikiwa?
Nyang'ambi, kwanza umependeza sana.
Asante. Mbona hivyo unawaza nini ndugu yangu? Maisha ndo haya haya.
Ni kweli siko sawa, lakini sio sana kwa sababu ni mambo tu ya maisha ndio maana yananisababisha niko hivi, lakini naamini nitakaa sawa tu.
Au umeachwa na wifi?
Hamna bwana, bado sijaachwa, lakini kiukweli umependeza. Yaani ninavyokuangalia sio Nyang'ambi yule ambaye tulikuwa tunamjua sisi tunaishi naye hapa kijijini.
Mnaenda naye mtoni.
Ah! Aisee, mjini kumekupenda sana.
Asante, nashukuru.
Karibu.
Asante, ndo nimefika. Ila naona mji umebadilika.
Kweli tumeamua sasa tubadilike, tuache kuishi zama zile ambazo tulikuwa tunaishi, sasa hivi tufanye maendeleo. Hata nyinyi mkitoka mjini mkija huku mkute kidogo kijiji chetu jinsi gani kimeendelea.
Sasa mimi kusimamisha kwangu bwana, nimepotea.
Ndio.
Yaani ramani yangu ilikuwa ule mwembe wa pale mkubwa. Ndo najua nikipita umwembe tu nimetokea nyumbani. Lakini sasa naona majumba yamekuwa mengi, yani hata sijui niingilie wapi ili nitokee nyumbani.
Unajua sasa hivi watu tumeamua kufanya maendeleo, kwa hiyo tunajaribu kukatakata miti na kuongeza kujenga. Kwa hiyo ndio maana hata ramani imekuchanganya, lakini bado hujapotea kwa sababu umekutana na mimi, ni sawa sawa umefika nyumbani kwenu.
Naona.
Sasa kwa kukuelekeza zaidi, fuata hii njia ambayo nimetoka nayo mimi. Ukifika pale mbele kidogo, ingia mkono wa kulia. Ifuate hiyo njia moja kwa moja, utaiona nyumba yenu.
Kwa hiyo nyumba hapa naipita.
Unaipita.
Haya, asante.
Ila Nyang'ambi umependeza bwana.
Acha habari zako bwana Manyuka.
Ah. Ah.
Asante.
Nyang'ambi, mbona umekuja kijijini bila kunipa taarifa?
Sasa mimi kuna haja gani ya kukupa wewe taarifa wakati hapa ni nyumbani?
Kila kitu kina utaratibu, na ndio maana nimekuuliza hivi.
Lakini mimi sijaona tatizo kwa sababu hapa ni nyumbani, naruhusiwa kuja muda wote saa yoyote.
Sawa, umerudi hapa nyumbani, ila utaishi kwa utaratibu unaotaka mimi.
Sijakuelewa, unamaanisha nini hapo?
Nataka kwenda chooni, usiingie bila kunipa taarifa.
Bado unanifumba, mimi sikuelewi. Kwani kuna kitu gani kinachoendelea?
Usichokielewa wewe nini? Haujui kutoa taarifa? Nimekwambia kuwa usiingie chooni bila kunipa taarifa. Ole wako ukiuke. Karibu sana, unaweza ukaweka mizigo yako ndani.
Samahani, naomba tuzungumze kidogo ndugu yangu, kama hutojali lakini.
Kuna sehemu naenda. Kwa nini usingeniacha niende kwanza afu nikirudi ndo tuzungumze hayo mazungumzo yako?
Yaani hili ambalo tunataka tuzungumze ni la msingi sana. Hivyo ungenisikiliza japo kwa uchache tu, alafu utaenda. Chala, usiku wa jana kwangu ulikuwa mgumu sana. Alafu ulikuwa usiku wenye tabu kubwa, kwa sababu sikupata hata lepe la usingizi. Na nilikuwa nasikia sauti mbalimbali humu ndani, sijui zilikuwa zinatokea wapi. Na ninachojiuliza kingine, toka nifike hapa sijamuona Lipiku mpaka hivi leo, sijui yuko wapi. Hivi unaweza kuniambia Lipiku yuko wapi?
Alafu kuhusu swala la Lipiku, nisije nikakusikia unamuulizia huyo mtu.
Lakini hata hili pia lina umuhimu. Alafu tukiacha tu Lipiku, mimi hizi habari za kuishi kwa masharti hapa mimi siziwezi. Na hata mwanzo mbona zilikuwa hazipo wakati marehemu mama yuko hai? Eh? Mpaka chooni tunawekeana masharti kweli?
Unakumbuka kipindi unakuja hapa siku ya kwanza nilikwambiaje? Utaishi kwa utaratibu unaotaka mimi.
Lakini mimi sina nia mbaya, nimekuuliza kwa utaratibu tu nijue ndugu yangu alipo.
Funga huo mdomo wako. Na nisije nikasikia tena unaulizia huyo mtu. Kama hapa nyumbani pasha kushinda, kabebe vizigo vyako, rudi huko huko ulipotoka mjini. Mshazoea kuona taa huko. Huku hakuna taa.
Hivi nitaishi hivi mpaka lini? Maana ndugu yangu alivyokuwa mwanzo na sasa hivi vitu viwili tofauti. Kwani kuna kitu gani kinachoendelea? Na kwa nini ameniambia nisiende chooni bila kumwaga? Kuna kitu gani alichokiweka chooni? Hebu acha nikaangalie.
Nyang'ambi! Unaenda wapi? Nilikwambiaje?
Nisiende chooni bila kukwambia.
Sasa huku unakwenda wapi? Unataka kufa au?
Lakini mimi ndugu yangu nitaishije? Nitakuwa binadamu gani bila kwenda chooni?
Kwa nini usiniambie kelele? Unataka kufa si ndio? Nitakata miguu yako mpumbavu wewe. Nimekwambia usiingie chooni bila kunipa taarifa. Kwa nini usikie akili zako?
Sirudi tena.
Wewe safari ya kwenu inatarajia. Unataka kufa? Toka hapa! Toka!